SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.
Kipindi ni MC SWAI G na jamii, bado tuko katika wilaya ya Siha. Hapa tunatembea na kujaribu kuzungumza na watu mawili matatu kuhusiana na Disemba ina uzito wake. Endelea kufuatilia MC SWAI G TV. Hapa kijijini Wandri wilayani Siha tunakutana na mzee wa Toronto, mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Agrey Mwanri. Ana ujumbe gani kwa Watanzania kwa sherehe hizi za kuadhimisha Christmas na mwaka mpya? Mheshimiwa Mwanri, shikamoo.
Marhaba, habari zako?
Salama kabisa. Watanzania kwa ujumla wangependa kukusikia una ujumbe gani kwao kuhusiana na salamu za Christmas na mwaka mpya.
Kwanza kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora na kwa niaba ya serikali mkoani Tabora, napenda kuwatakia kila la heri wananchi wangu wa mkoa wa Tabora katika sherehe hizi za Christmas na mwaka mpya. Christmas ni sherehe ambazo zinasherehekewa na watu wote, zinatuunganisha, madhehebu mbalimbali yanasherehekea. Wanajua kwamba Bwana Yesu alizaliwa, na katika hali ya Bwana Yesu kuzaliwa, basi wanajua pia na ujumbe alioleta ni upendo, amani na utulivu. Na kwa hiyo kwa kweli mimi napenda kuwatakia heri wananchi wangu wa mkoa wa Tabora, lakini na Watanzania wengine wote, na kusema kwamba sherehe hizi basi tuzisherehekee kwa namna ambayo itakuwa inaonyesha hiyo amani na utulivu kama tulivyozungumza. Na kama unakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alituasa sana Watanzania tulinde amani ya nchi yetu, tuhakikishe kwamba tunakaa kwa utulivu, upendo na kushirikiana na kupendana. Lakini wakati huo wakatutaka tuliombee taifa ili tuweze kwenda katika hali ya amani na utulivu, na wakati huu kupata maendeleo kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hiyo sisi wananchi wa mkoa wa Tabora tunawatakia heri wananchi wote kwa kweli, na kuona kwamba tunakwenda kufuata yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyazungumzia.
Basi tunashukuru sana ndugu wananchi, kama mnavyoona Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri ameweza kusisitiza kuilinda amani yetu, ameweza kusisitiza pia tuliombee taifa letu na tuwe watulivu katika nchi yetu. Hizo ndizo salamu za Christmas na mwaka mpya kwa Mheshimiwa Agrey Mwanri. Tunashukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, na Siha tunakupenda na tunakuhitaji pia.
Asante, nashukuru sana. Naam. Mungu awabariki sana. Mimi niwatakie heri pia katika sherehe hizi, kwa sababu kama ulivyoona tumekwenda ibadani na tunaye binti yetu ambaye amepata ubarikio.
Ndio.
Anapata ubarikio kesho, lakini leo tulikuwa tunafanya shughuli nyingine za kutoa sadaka, kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa mambo yote ambayo yanatokea katika maisha yetu. Utakumbuka pia kijana wetu alipata nafasi ile ya kuoana na mwenzake Rose, na kwa hiyo yote haya ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba tuna hiyo hali ya amani na utulivu kwetu sisi ni muhimu zaidi. Watu kama hawana amani, ukienda mahali kama Syria, ukiangalia sasa hivi ni kama vile unaona imesanuka, imeondoka. Kwa hiyo kama hakuna amani, huwe na hakika kwamba hamtaweza kufanya shughuli za maendeleo. Kwa na wananchi wa Siha ambapo ndipo tumezaliwa, tunawatakia kila heri na fanaka na Christmas njema na mwaka mpya. Mungu awabariki sana. Tunafurahi kuona kwamba mvua zimenyesha vizuri. Kama tunavyofanya Tabora sasa hivi tunafanya kilimo cha pamba, kilimo cha tumbaku, mahindi na nini, lakini kilimo cha kisasa ambacho kina tija, ambacho kinazalisha ziada na kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo wote kabisa katika ujumla wao hawa na wale wa kule Tabora tunawatakia heri na fanaka ya Christmas.
Asante sana. Lakini mkuu wa mkoa, kulingana na sera ya serikali ya awamu ya 5 kwamba lazima tufanye kazi na hapa ni kazi tu. Je, una ujumbe gani kwa vijana kwa mwaka wa 2020 ambao unakwenda kuanza katika swala zima la kazi na utendaji wa kazi?
Vijana wetu wa mkoa wa Tabora tumewaeleza na tumezungumza nao kwa muda mrefu na wanajua sasa hivi. Uzuri ni kwamba vijana wa Tabora tunashirikiana kwa karibu sana na tunaelewana, vijana wa bodaboda tunaelewana, vijana wanaoshughulika na masuala ya taxi tunaelewana, wa bajaji tunaelewana, shughuli za maendeleo tunapanda miti katika mkoa wetu na unaona imestawi vizuri. Lakini wakati huo Tumekaa tukasema kijana hawezi kufika mahali akawa ni mtu wa kulalamika tu.
Ndio.
Ukiwa ni mtu wa kulalamika, unachosema pale ni kwamba unasema mimi kazi ya kufikiri nimeachana nayo, kwa nataka mtu mwingine afikiri kwa niaba yangu.
Sawa.
Ndio ujumbe unaopeleka, kama ni mtu wa kulalamika lalamika na nini.
Ndio.
Lakini ninachoweza kusema katika hili ambalo umeulizia swali ni kazi, kufanya kazi kwa bidii na kwa maarifa.
Ndio. Kwa maarifa.
Hicho ndicho kitu tunachoita fursa. Kwa kawaida hazitolewi, fursa zinachukuliwa.
Zinachukuliwa.
Ukiwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, wenzetu kupata mtu wa sampuli hii, wanachofanya ni kumtumia kama shoka, unaona eh?
Ndio.
Kwa maana ya kwamba fursa zile anazozitengeneza ndio anatekeleza wajibu wake.
Sawa.
Na kwa hiyo vijana wanachotakiwa ni kusema kwamba sasa wazichukue hizo fursa. Wakingoja mtu awaletee, hutaona kwamba leo kuna mtu ambaye atakaa labda achukue hela mfukoni akupe hivi, hakuna. Kwa hiyo tunachowaambia vijana wetu kwa kweli ni kuwaambia kwamba wafanye kazi kwa bidii, wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa maarifa, lakini wazingatie zaidi swala la kuhakikisha kwamba wanazalisha ziada, kwa sababu huwezi kuwa unatumia gunia 10 kwa mwaka kama familia ukavuna gunia hizo hizo 10 alafu ukategemea kutakuwa kuna maendeleo. Watu wetu wanatakiwa wale chakula kizuri, watu wetu wanatakiwa wavae vizuri, watu wetu wanatakiwa wajenge nyumba nzuri, watu wetu wanatakiwa wapate huduma nzuri za aina mbalimbali.
Ndio.
Na ukiwa na uchumi mzuri, then unaweza ukavipata hivyo vitu, kwa sababu uchumi mzuri unakuwa ni kibebeo cha majukumu. Majukumu yale unaweza ukayatekeleza kama unakuwa na hali nzuri ya kiuchumi. Katika hilo sasa, utakachofanya ni kufanya kazi kwa bidii na kwa maarifa. Kwa mfano, eneo kubwa la mkoa wa Tabora ni eneo ambalo ni la kilimo na mifugo. Ukilima kilimo kile cha zamani cha kutumia jembe la mkono, alafu unarusha mbegu hivi, unarusha mbegu hivi, unasema tutakutana wakati wa palizi, una hakika kabisa kwamba hutapata mradi pale. Utakachopata pale ni shughuli, utajikimu tu, utakuwepo tu na nini. Lakini wananchi wetu sasa katika mkoa wa Tabora wanajua kwamba usipofanya kazi kwa bidii huwezi kununua misumari ya bati, huwezi kununua mabati, huwezi kununua matofali, huwezi kulipa mafundi wakakujengea nyumba na vitu vya namna hiyo. Na ndio maana unaona tunapozungumza habari ya Toronto, Toronto kwa kweli tunachozungumza pale ni upeo fulani tu, ni kiwango, ni standard fulani tu, ni ndoto fulani kwamba kama unaiona Toronto ilivyo kule Canada kule, then kama na sisi tukifanya tutapimika katika misingi hiyo.
Sawa.
Na ukiona kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ameleta barabara, tunapata maji kutoka ziwa Victoria. Unaona sasa hivi ndege kama Bombardier inatua. Unaona tunafanya vizuri, umeme unakwenda vijijini. Hizo ni fursa zinapatikana, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia vijana ili kujibu swali lako ni kuambia vijana tuache habari ya kukaa tunalalamika, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa maarifa, tujitegemee, lakini wakati huo tutumie fursa zilizoko. Kwa mfano katika halmashauri zetu sasa hivi tunavyozungumza, tunatoa 4% kwa ajili ya vijana ya mapato ya ndani na 4% nyingine kwa ajili ya wakina mama na 2% kwa ajili ya walemavu, jumla 10%, na zimewekwa pale kwa ajili ya kuwasaidia vijana hao. Hazina riba, hakuna cha kusema kutakuwa kuna interest kama inavyokuwa katika mabenki na vitu vingine vya namna hiyo.
Ndio, ndio.
Sasa hizo ndizo fursa zenyewe zinazotolewa, na yako mashirika mengine mengine watu wanaweza kujiunga katika SACCOS, ambapo pia unaweza kukaa mkadunuliza mkakusanya mapato yenu, alafu mkaona jinsi ambavyo mnaweza mkatengeneza mtaji. Yako mambo mengi ambayo haihitaji sana utumie nguvu ya kifedha, inahitaji nguvu kazi. Kwa mfano, mtu kama ameingia anataka kujenga banda la kuku au banda la ng'ombe au anataka kufuga ng'ombe, fito si kitu cha kusema unakwenda kukopa hela. Kamba za kufungia zile fito sio kitu cha kwenda kukopa. Nyasi zinazotumika kwa ajili ya kuwezeka, sasa ng'ombe yeye ana blanketi lake Mungu amemwekea, ana nywele zake zile. Hivyo vitu vyote hivyo unakuwa unavipata kutokana na jinsi mnavyofanya kazi, mnajipanga. Mkijipanga wote kwa pamoja, mkikaa mahali pamoja, mkafanya kazi kwa pamoja, maana yake ni kwamba vitu hivyo vitapatikana. Unaanza kufika mahali kusema sasa hebu tununue mtamba. Mtamba ni ng'ombe mdogo mwenye mimba. Ile mnaweza mkachangishana. Then mkaanza kukopa pale ambapo mnajua kwamba ng'ombe ana mimba na atahitaji daktari, atahitaji mashudu, atahitaji jiwe la kulamba, chumvi na vitu vingine.
Sawa.
Pale sasa ndio mnakopa. Mkipata maziwa sasa pale mnatumia maziwa kwa ajili ya kurudisha mkopo ule ambao mmekopa. Hiyo ndio hoja tunaokwenda nao katika mkoa wetu wa Tabora.
Okay. Hongereni sana mkuu wa mkoa wa Tabora.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana. Basi hizo zilikuwa ni salamu za mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Agrey Mwanri akiwa anazungumza katika kijiji cha Cha Wandi hapa wilayani Siha, akiwa Siha lakini ameweza kutuma salamu katika mkoa wake. Tunakutakia kila laheri na utendaji mwema wa kazi. Tunaona basi jinsi gani Mheshimiwa Agrey Mwanri amesisitiza vijana kufanya kazi, kutumia maarifa na uwezo wao wa hali ya juu katika utendaji wa kazi. Ni hayo tu ambayo tumeweza kuletea kutoka hapa wilayani Siha. Kipindi ni MC SWAI G na Jamii. Tukiwa tumemaliza kipindi chetu kutoka hapa Wandi, ni mimi MC SWAI G wa SWAI G TV nikiripoti kutoka Wandi wilayani Siha.
SWAI G TV, MC SWAI G na jamii.